Amesikia Josh alichosema?
Eh? Ah, okay. That's my framing. Ngoja tuzipunguze wote.
3, 2, 1, rolling.
Yep.
Salama.
Pole.
Wewe umelala ni aje?
Eh?
Kwa nawaza mwanangu.
Kuna waza nini?
Huyo nzi alikuwa anamfuata John pale kwenye nani ile.
Masinema.
Pale alikuwa anamfuata.
Nzi wana mambo hao wewe. Yaani mzi asikufuate hapa, asikufuate hapa. Johnny.
Nzi kakufuata, umeona hapo?
Ah, basi na kaushie kaushie, usiseme wapi lakini kuna shida kidogo. Mara mwisho kuoga lini she?
Mara ya mwisho kuoga? Hapa kwenyewe nimetoka kuoga.
Kweli eh? Nakuaminia.
Yeah, you have to make sure kwamba kila kitu kwenye mwili wako ni kisafi.
Safi.
Okay, poa.
Kuanzia soksi,
Ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza jinsi 2014 ilivyokimbia.
Da.
Yaani katikati tu ilikuwa Januari, mara March.
Ramadhani tumefunga mara juzi tu.
Yaani hatari sana.
Ngoma imeisha hii.
nani?
Okay, yani katika kufikiria
Alafu mimi sitakage watu wanakuwa na watu mjini unasikia mwanangu mwaka huu ulifanya nini? Mwaka huu ulifanya nini?
hiyo ulifanya nini watu sio wanakalili?
Kwani sasa inakuhusu nini mtu amefanya?
Au kila mwaka ukianza watu utasikia mi mwaka huu naanza kufanya mazoezi, au mwaka huu mimi sivuti sigara, au mwaka huu mimi naoa. Yaani mipango mingi, alafu mwisho wa siku bure kabisa.
Inakuwa ni kama
Huyu mwenyewe mwaka jana alisema mimi sivuti sigara.
Kuna demu mmoja hivi anafanya mazoezi hatari. Alafu akitoka mazoezini, huo msosi wake.
Mbwa haruki.
mbwaruki.
Jamani sasa hizi.
Ah, safi ase.
Yep.
Sijui mstahiki meya, sijui nini, majina yote yake.
Bonjour, but it's afternoon.
Yeah, no, bonjour, it's like good morning.
But that's why I said it's afternoon, so I can't say bonjour.
No, bonsoir. Ou bien bon après-midi.
Bonsoir. Aha.
Yep.
Merci beaucoup.
Yeah, je t'en prie. Eh? Majita, mambo yasemaje?
Poa,
Yes sir.
Kama kawa.
karibu aise, karibu
Inakuwaje?
Asante.
sana.
Karibu baba.
Karibu, inakuwaje?
Muba.
Naona
Mulumba Kashama.
Eh?
inakuwaje bro?
Hakuna mtu
John John.
Inakuwaje?
atatokea tena kama wewe.
Maroi.
Eya.
Karibu bwana ukae.
Kaa kiti baba.
Mimi nataka mniambie huyu jamani nani?
Aise.
Huyu jamaa ndo repa wa kwanza Tanzania ambaye alikuwa anapiga zile baps, wanaita baps, yani kurap ile mpaka yani mnainuka kwenye kiti mnaenda mnampa hela mpaka unachoka mwenyewe yani.
Yaani muasisi wa rapping za Kiswahili Tanzania. In him.
Kwa bendi lakini,
Kwa
Kwa
si ndio?
mabendi.
bendi
Kwa nasikia jina lake. Wanatamkaje jina lako? Maana sikawahi kusema Kitanzania.
Alain Mulumba Kashama,
Ale?
Kashama.
mstahiki meya wa jiji, mkuu wa majeshi, mwanzilishi, whatever it is, yani majina ni mengi sana lakini
AKA ziko nyingi mno.
yep, Alain Mulumba.
Zinaweza kujaza hadi ndoo.
Alain Mulumba Kashama, aka
Yep. Mkuu wa majeshi, mstahiki meya wa jiji, AKK zipo nyingi sana, Van Cruz.
kuna uhusiano gani kati ya aina ya muziki ambayo wewe unafanya na kuwa na majina mengi?
Oh, unajua sisi tumefata, tuseme tumefata njia za wazee. So wazee wetu wakati sisi tunakuwa tumewakuta wana majina mengi sana.
Na mengi yao wanakuwa hawajipi wenyewe, si ndio?
No, wengine mengine unajipa mwenyewe, mengine wanawapa kwa watu. So
Kama wewe lipi umejipa mwenyewe?
mimi bado sijajipa jina.
Kwa hiyo hayo mkuu wa majeshi sijui nini.
Watu wameniita hivyo, walikuwa wananiita hivyo, mstahiki meya wa jiji. Kuna jamaa fulani hivi anaitwa Dick, ndio aliniambia bwana, wewe unaitwa mstahiki meya wa jiji. In fact those days sikujua hata maana ya mstahiki meya wa jiji, afu wakati ule nahisi mstahiki meya wa jiji alikuwa mmoja tu.
Ukajiuliza.
So akaniambia hii sehemu huwa haibadiliki. Lakini siku hizi nasikia sijui wanabadilishwa, sijui wamekuwa
Wastahiki mamea?
Wamekuwa kwa wengi wengi.
wengi. Yep,
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kuna mikoa tofauti, si ndio?
so.
Ama
Yeah.
Yep.
I don't know. I might be wrong.
Na mimi sijui sana kuhusu vyeo vya serikalini, so yep.
Hata mimi sijui sana, kwa hiyo tusiongelee sana. Ulikuja lini hapa kwetu?
Nimekuja 96 ndio nimefika Tanzania, nimefika Dar es Salaam. So since then mpaka leo nahisi miaka kama 18 nimekuwa sehemu ya jamii ya Watanzania, so
Okay. Mimi na washikaji zangu tulikuwa tunakusikia tu. Enzi hizo tuko shule 1996.
yep.
Tuko shuleni, alafu bendi ambayo ulikuwa unaifanyia kazi ilikuwa kubwa sana. Na wenyewe mlikuwa kubwa sana sana sana.
Niambie tofauti ya siku zile na siku hizi. Na ulikuwa unaishi vipi then?
No, nilikuwa naishi kama mimi tu nilivyo, simple as I am. Lakini tukiongelea muziki wa wakati ule, naweza nikasema maboss wa mabendi at least walikuwa wanajitahidi kupeleka muziki at some point kwenye level fulani hivi. Lakini tofauti ya leo ni mabosi wana chew tu some money from this industry.
Industry?
Yep. So wana chew money tu kutokana na vipaji vya wasanii. Na si vibaya, in fact wasanii wanaishi pia kupitia hivyo vitu, lakini si kwa mustakabali fulani hivi ulio sahihi. Kwa maono, it's me speaking about it.
Yeah, definitely.
So akili yangu inavyoona.
Na nataka uniambie kwanza kwa nini wasanii wa bendi wanapenda sana kwa mama lakini sio kwako wewe. Umenielewa? Alafu historia yako jinsi inavyoonyesha wewe ni mtu ambaye uliondoka Diamond Sound ikawa imeshuka sana.
Shuka bali ilikufa. We can say that when he moved, bendi ikaisha.
Naweza nikasema yani kama anavyosema John. Yani hem jaribu kutueleza.
Rudia maneno hayo hata mawili ya mwisho.
Okay, kwa nini? Kwa nini wasanii wengi wa bendi wanapenda kuhamahama bendi, lakini si wewe?
Yep.
Hicho cha kwanza. Inaonyesha Muba anajua kwamba ulikuwa huhamihami bendi.
Yep.
Na ulivyoondoka bendi ambayo ulikuwepo ikafa.
Hapo yep. Wanamuziki wanahama, hiyo ni si tabia, lakini ni mtu anavyoona mambo yake anavyoenda, ndio kwa maana wanahamahama. Lakini unakuta mwanamuziki anahama leo, lakini baada ya miaka 7, miaka 5 arudi kwenye bendi hiyo hiyo, and then anaikuta hiyo bendi hata hali yake si nzuri kama wakati ule wakati alivyoondoka.
Mtu alivyoondoka.
Unaona, so mimi kwangu sijaona kama ni fashion sana kuhama. Lazima ukabiliane na matatizo yako hapo hapo ulipo, and then unaweza hapo hapo ulipo kuna jambo tu fulani hivi liko positive kwenye hiyo negative stuff inayoendelea huko kwenye bendi, lakini wewe as you still kuna chance fulani hivi ya kuwa kama wewe kuliko kuzunguka zunguka. Na wakati ule nilitoka Diamond na ikaonekana kama bendi imekufa kwa ajili, in fact Diamond tulikuwa crew kubwa na mastaa walikuwa wengi, lakini nahisi Watanzania walikuwa wananipenda mimi sana.
Hiyo huwezi kupinga.
So walivyokuwa wananipenda mimi sana, na kutokana na matatizo yalivyotokea ilikuwa kuhusu maslahi, nahisi hata wao pia hawakufurahi. Kwa hiyo nilivyoacha bendi nao wakaacha kwenda kwenye bendi. Ilikuwa kama aina ya support hivi, mimi naweza nikaita hivyo. Yep.
Mara nyingi, samahani, mara nyingi kwenye maisha, footballers, wanamuziki, watu wa kawaida, ukiona kwamba mambo yanakuendea vizuri, pengine wewe ndo star wa mchezo, mara nyingi unakuwa unapata kichwa fulani hivi. Ilikuwa hivyo kwako wewe ama uliamua tu kuacha bendi kwa sababu ya ukweli kabisa kwamba ulikuwa unaona sipati kitu ambacho natakiwa nipate hapa?
Ilikuwa sio kujinadi ama kujiona, ilikuwa tu hali halisi ya jambo ya kwamba kilichotokea ni kwamba tulikuwa tunapiga kazi balaa.
Kitu gani kilitokea?
Diamond Sound ilikuwa bonge la bendi nini, sifa, pamba usiseme, mazingira usiseme. Sasa at the end of everything, Mtanzania anapata habari ya kwamba hawa watu walikuwa hawalipwe kwa ilivyokuwa inastahili walipwe. Unaona, and then unapokuwa star watu wanapenda kwanza kazi yako, and then baadaye wanaanza kuangalia maisha yako.
Na muonekano wako.
Yep. Ndio kilichotokea wakati ule. Lakini boss wa Diamond alikuwa very he was a good boss, lakini alikuwa na limit ya kufikiria na kuona project yake.
Mbaya.
Una mtoto?
Mimi in fact kuhusu mambo ya watoto huwa mara nyingi sipendi kuongea kwa ajili ni vigumu niongelee kuhusu watoto.
Cha Paris la Levry.
That's me.
Utakuwa unao wengi sana wewe jamaa.
Si ajabu Manzese anao, Kinondoni anao, Mbezi anao.
Siwezi nikasema hivyo, lakini mara kadhaa kuna watu wameniambia wana watoto wangu,
Funguka tu bro, kwa sababu
Ah, Mulumba.
lakini strangely sijawaona. Strangely.
Lakini kama una mtoto yani unaye.
ila swala kwamba
How many? Ngoja, wangapi? Mara kadhaa.
Ni mara kadhaa. Kwa hiyo ni zaidi ya moja ama mbili ama tatu ama nne,
kwani zaidi ya mbili.
Lakini inawezekana kuwa kuna ukweli ndani yake, right?
whatever it is. Yep.
Okay.
Nahisi kuna ukweli ndani yake, lakini ni maisha fulani hivi kama kwenye movie ama ni kama novel fulani hivi, fiction iliyofikirika haipo. So hata nikijihadisia hapa ni vigumu sana watu kunielewa.
Mara nyingi mtu akiwa amemzalisha mwanamke alafu hataki mimba, mara nyingi Mwenyezi Mungu huwaonyesha kwa kufanya mtoto afanane nao. Eh? Yaani utakuta mtoto anapua kama ya kwako.
Nimesikia hivyo.
Yaani ukimwangalia mwenyewe unaona da, huyu kweli wangu. Eh.
Nimesikia hivyo. Na mimi sijui nisemeje, lakini it's about life, eh? Unajua kwenye maisha kuna vituko vingi sana.
Mm.
Sasa mimi nikiongelea watoto ni kituko kwangu. So that's how it is.
Okay.
Toa. Nataka kujua, nimeona una project nyingi sana, una vitu vingi unafanya hapa katikati. Cha kwanza, nimeona video yenu
Ya Bona Vida ya nimetengeneza na Toto Ze Bingwa.
inaitwa Bonavida, sijui mmetengeneza na Toto Ze Bingwa. Two rappers wanataka kufanya kazi yao peke yao.
Mm.
Toto alikuwa kwenye bendi sijui, na
Yep, na hiyo ilikuwa Afropop, sio rumba.
saizi hayupo, yuko nje ya nchi kwa kazi zenu. Hiyo project mmeamua kuifanya uwe na yeye kama wanamuziki mnataka kujitegemea au mlijisikia tu kupiga nyimbo moja then kila mtu apige shughuli zake?
No, unajua mimi na Toto tumekaa muda mrefu tunaishi sehemu moja. And then tunajuana sana. So tulikuwa na project, baada ya muziki kubadilika tumesema no, we can do something. Yani tofauti na music ya dance. Kwa hiyo tunaweza tukapiga pia Afropop, sio tatizo, ni talent yetu. And then kwa ajili ni kuna soko, hiyo pia ni bidhaa tunaweza tukaweka sehemu. Unaelewa, ingawa kibanda chetu labda kina matatizo nini, lakini tuko mnadani.
Inauza. Mm.
Unaona?
Mhm.
Ndio tulichokifanya hapo. Na ukiangalia video ya My Life Bona Vida, bonge la video na beat ni Afropop na lugha tumetumia ni Kiingereza and then na Kiswahili kiasi. So ni project haijazaa matunda, lakini tayari ina mti na bustani.
Kitu gani ambacho mnapenda kuhusu Tanzania, Alan? Kwa nini unafikiri toka ulivyokuja mwaka 1999 96 mpaka leo bado hujaondoka? Na pengine unaenda, unarudi, unaenda wapi?
Yana, kuna kipindi nimeenda Zimbabwe, nimeenda South Africa, Zambia, nilienda pia Congo. Lakini tofauti ya Tanzania na sehemu zingine, mi ni mtu anayependa amani
Mm.
naturally. So nahisi naipenda Tanzania kwa ajili ya amani.
Mm.
Tatu. Unajua sometimes unaweza ukampenda pia msichana lakini ana matatizo yake mengi sana, lakini kuna fact moja tu una stick kwake kwa ajili unampenda. So hiyo fact ni yeah.
Mm. Kwa sababu pengine anajua kupika.
So hiyo fact ni
Na nataka uniambie
Unamfahamu nani?
amani.
kuhusiana na ile
Unamfahamu, sorry Mob.
Subiri kidogo Moba.
Unamfahamu jamaa mmoja anaitwa Mjukuu wa Babu?
Mjukuu wa babu? Hapana.
That guy anaimbwa sana kwenye mabendi karibia yote Tanzania hapa yanamwimba.
Okay.
Then baadaye kufuatilia story yake kwa ukaribu, nikasikia ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya mitishamba.
Mganga.
Tuongee mganga.
Mm.
And then
Ankali yake Guzukulu huyo.
anajiita, ndio maana wanamuita Mjukuu wa Babu.
Ah.
And then nimekuja kusikia kwamba yeye na Alan wako na project ya kufungua kama shule ya vipaji.
Eh. Ah, nifikiri hospitali.
Umenielewa?
Mm.
Sasa nataka tuambie, yani mtu ambaye ni mganga wa kienyeji tuseme, and then anajihusisha na muziki, and then anataka kufungua shule.
Mhm. Ah. Mm.
Huoni kama wanataka kutuharibia vijana wa jamaa?
Kawi. Tuambie kuhusu hiyo kitu.
Mjukuu wa babu huwa anamuita kaka ukweli. Ni mganga wa kienyeji as anasema hivyo.
Ama wa tiba sijui tiba hapa anatibu kwa miti shamba, lakini anapenda sana muziki.
Anatibu kwa mitishamba.
Kwa ajili anapenda muziki, alikuwa fan mkubwa.
Usiniambie naye anaimba.
No, haimbi, anapenda tu muziki. Uganga ni kipaji chake, lakini vitu anavyovipenda anapenda muziki, na alikuwa mpenzi wa Diamond kwa kipindi kirefu sana, na tunaheshimiana.
Siku hizi ukisema Diamond inabidi useme Diamond Sound.
Ya Diamond Sound. Yep. Unajua mi wakati ule nilikuwa nasema tu Diamond.
I know.
Kwa hiyo
Mida imebadilika, my friend.
ya mida imebadilika.
Ukisema Diamond.
Sawa, si vibaya unaifahamisha, lakini ni Diamond.
Yeah.
So alikuwa mpenzi sana wa Diamond, Diamond Sound tuseme. Kwa hiyo kutokana na upenzi wake wa music, mara nyingi naongea naye, na kuna kipindi nilimgusia mambo ya vocal coach, because mimi kidogo kuhusu vocal techniques na ufahamu wa vocal techniques. Nimepata bahati ya kufuatilia online kuhusu vocal techniques na kuhusu vocal coach, vocal coach na vitu vinavyohusiana na sauti.
Sauti.
So akaniambia hii ni project nzuri kwa ajili mimi pia nataka kusaidia vijana, na wewe pia project yako ni ya kusaidia vijana, sio vibaya kama tukishare hiyo idea zetu itakuwa fresh. So tumetengeneza idea fulani hivi inaitwa Pamoja Ndoto ya Msanii.
Okay.
Mimi na mjukuu wa babu. In fact ana kampuni yake pia, Mjukuu wa Babu Entertainment, kupitia Mjukuu wa Babu Entertainment. So na Alain Mulumba Kashama tumeanzisha Pamoja Ndoto ya Msanii, ni kumcoach mwimbaji kijana ajue kutumia sauti yake na ajue pia kutumia microphone wakati anaimba na kutoa hiyo uoga, wasiwasi wakati unakuwa mbele za watu.
Unafikiri itafanya kazi?
Yep, itafanya kazi vizuri sana. Yep. Nahisi hapa Tanzania kidogo workshop za music ama za voices hazipo, lakini ukienda kwenye Pop Idol, maanake oh, umehusika sana kwenye mambo ya kutafuta nani, vipaji. So ukienda kwenye Pop Idol ya Marekani utakuta kwamba kila Pop Idol ana vocal coach. In fact Celine Dion ana vocal coach, Michael Jackson alikuwa naye hadi siku anakufa. So ndio dunia haswa ya muziki, ya muziki haswa muziki.
Inavyotakiwa iwe. Na endelea, endelea.
So kwa hapa Tanzania pia itakuwa fresh tukiwa na mavocal coach, tukiwa na workshops. Yep.
Kama ukiwa tayari utaniambia. Na ningependa kuona project yote iko vipi na jinsi gani ambavyo mnataka kufanya kazi, then tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Yep, vitu, yani ni vitu simple, lakini unajua unapofundishwa labda moja kujumlisha moja ni mbili, wakati sisi watoto wadogo inakuchukua miaka 2 kuelewa na kujibu kwa ufasaha wakikuuliza.
Sawa sawa.
So na uimbaji unakuwa hivyo. Unamfundisha mwimbaji ni upumuaji, kuvuta pumzi akitaka kuimba mistari mirefu ama mistari mifupi, kutumia pumzi, posture ya mwimbaji, consciousness yake anavyokuwa mbele za watu, so na pronunciation, matamshi na hisia hiyo ndani.
I like that very much. Subiri kidogo Muba.
Okay.
Nataka turudi nyuma. Mwaka 1999. Naomba unitajie kikosi cha Diamond Sound kilivyokuwa na vitu gani ulikuwa unapenda kuhusu band na nani alikuwa rafiki yako sana. Kama kuna wengine ambao wametangulia mbele ya haki ni kina nani? Just tell me about it.
Oh, kwenye bendi ya Diamond Sound kila mtu alikuwa rafiki yangu. Unajua mi na cope na kila mtu. Tulikuwa wengi. Kuna wengine walikuja wakaondoka, wengine walikuwa yani wapo wapo tu, lakini mpo together. Waimbaji walikuwa Moses Makaya marehemu, Suzuki amekuwa marehemu pia,
Maskini.
Balusi Kanta ye yupo, Vewaine Zolandonga yupo, Jesus Ibonga Katumbi yupo, yap, Mangustino alikuja baadaye yupo. Marapa walikuwepo, Anise Petelo aliyetunga Kimarumaru, naye yupo, nasikia yuko Lubumbashi, Liva Hassan, Sultan, mimi. And then kuna kipindi fulani hivi wakati mimi nimetoka, Papi Kocha alikuja pale.
Wapiga vyombo alikuwepo Jojo Jumanne mpiga bass, alikuwepo marehemu Kakabu alikuwa anapiga drum, alikuwepo marehemu Gabi Katanga alikuwa anapiga drum, alikuwepo Kesi Kitindi yuko Botswana. Eli Chinyama alikuwa anapiga solo, Eliston Angai alikuwa anapiga solo.
Eliston Nangai.
Ya Adolf Mbinga alikuwa anapiga rhythm, na marehemu Mzee Moto alikuwa anapiga tumba, na marehemu MCD wote walikuwa wanapiga tumba. Mimi sijui kwa nini wapiga tumba na wapiga drum wote wanakwisha, lakini it's about destiny.
Wote hapa wamekufa watu wote.
Walikuwa hapo wacheza show. Salma Bedi nilivyoenda Durban South Africa nilimwona amekuwa mama na watoto, anaishi maisha ya kifamilia. Alikuwepo marehemu Elilo Ngomba. Alikuwepo marehemu Diana, baadaye marehemu Evanda alitoka FM alikuja pale. Janet Sinika yupo nahisi yuko Twanga. Walikuwepo wakina Kamke Sukali nahisi yuko Kongo. Alikuwepo Lilian Internet nahisi sijui yuko Mashujaa sijui yuko wapi.
Mashujaa.
Alikuwepo nani wengine? Walikuja wengi.
Kunakuwa kuna mahusiano mengi kati ya wasanii ambao wako kwenye bendi na magonjwa. Sawa, gonjwa kama la ukimwi hivi. Inavyosemekana, story ya mtaani ni kwamba mkiwa kwenye band, mkiwa mnasafiri pamoja nini, watu wanakuwa wanajenga mahusiano humo humo ndani.
Mle mle yani.
Huyu anatoka na huyu, anatoka na huyu, baada hapo anatoka na huyu, anatoka na huyu.
Yaani kwamba unajikamatia tu.
Ehe. Niambie kuhusu hilo swala, na kama kuna story yoyote ambayo wewe unaijua, hatumteti mtu hapa, kwamba baadhi pengine ya vifo vya watu kwenye bendi vilisababishwa na kitu kama hicho.
Mimi kwa bahati mbaya ama nzuri sikushuhudia kifo cha mwanamuziki yoyote.
Kwanza pole kwa kuwapoteza washikaji zako.
Very strange. Lakini sikushuhudia kifo cha mwanamuziki yoyote. Kati ya wanamuziki wote niliowataja, sijawahi kushuhudia kifo cha mwanamuziki yoyote. Lakini magonjwa yapo duniani na sehemu kuna watu, kwa mfano magonjwa ya kuambukizana mara nyingi yanatokea kwenye vikundi vya watu kwa ufahamu wangu, na sehemu kuna watu ndio unapata pia magonjwa ya kuambukizana. Lakini kusema kwamba fulani ama fulani, labda ningekuwa dokta na ningekuwa dokta nisingesema kwa ajili sheria ya madokta hairuhusu.
Huwezi jua. Hairuhusu ya.
Kwangu pia kupoteza maisha ni sehemu pia ya kuishi. Because umeishi, si vibaya ukipoteza maisha. Wanaobaki wanahuzunika, lakini ni sehemu
Ya maisha.
ya mwelekeo wa maisha ya mwanadamu. So,
Na pia vile vile pengine watu watazungumzia zaidi kuhusu bendi kwa sababu ni watu ambao wanajulikana, lakini vile vile kuna watu wengine ambao wanakufa kwa magonjwa lakini watu hawawazungumzii kwa sababu pengine hawajulikani.
yeah. Yep.
Very well.
Yep.
Na nataka uniambie kwa nini wasanii wengi mnapenda sana kuhusishwa na kashfa za mambo yani labda unakuta ya kujichubua. Alafu kitu cha pili kwamba mambo ya kulelewa, labda unakuta mtu kama labda wewe nini, kwa sababu ushakuwa na jina, bi mkubwa anatokea bwana,
Wazee wa kitaulo.
Nakumbuka mama mmoja hivi anakuoga kati, akwambia ukitoka nje
ale nini, yule mama anakuweka kati, anasimamia show, unasikia hivyo? Yani jaribu kutueleza inakuwaje yani. Sasa hata kama mapenzi hamna, mwisho wa siku unakuta yule mama anakuja labda anabwaga nini, alafu wewe unakuwa unarudi kitaa tena kwa wana.
sinema. Fala we.
Unajua vitu vizuri kila mtu unaona?
Mtoto fala sana we.
Vitu vizuri kila mtu anavipenda.
Jioni. Jioni kumbe.
Ama kuna kati yenu pia, maana mimi pia mastaa.
Hapana.
Oh oh.
Wewe jibu. Wewe jibu, wewe jibu eh.
Sawa. Maana kuna vitu sawa.
Hamna bwana, tunamzingua mwenetu.
Unajua vitu vizuri kila mtu anavipenda.
Mm.
Ukiwa mbele za watu ukifanya vitu vizuri kila mtu anakupenda.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kupitia hicho kitu kila mtu anakupenda. Kwa hiyo pia mwingine apendi tu sana, anapenda pia awe na wewe.
Mm.
So kama wewe umeridhia, kama msanii ameridhia kuwa na madamu.
Na mtu.
Madam.
Sasa kama msanii ameridhia kuwa na madamu, si vibaya, ni sehemu tu ya maisha, mtu kaamua mwenyewe maamuzi yake.
Madam. Eh. Au sio? Mm.
Lakini wasanii mara nyingi wanahusishwa na hivyo vitu, lakini Labda kwa ajili maisha ya usanii. So unajua maisha ya usanii ni maisha fulani hivi, ni kama mtu anaishi party kila siku ya maisha yake.
Ala feki ya dili.
Si haswa kufake, ila kwenye ubongo wa wasanii nahisi huwa tunaishi kama tuna party kila siku ya maisha. Ndio kwa maana watu wengine wanasema wasanii wana muda mwingi pia wa kuishi.
Ishu ya
Andunje.
Kama
kujichubua, ishu ya
Andunje.
Ngoja kidogo.
kitaulo.
kujichubua,
Kitaulo.
kweli wasanii wanajichubua.
Safi sana. Yaani
Na wasanii kujichubua nahisi ni kutengeneza tu ngozi zao. Labda kama utajichubua and then ukababuka,
Kitu chekundu chekundu hivi.
hapo kidogo uko against pia wewe.
Unapiga kitaulo mwanangu?
wewe kitaulo unapigaga?
Mimi sipige kitaulo lakini lazima nijali ngozi yangu.
Okay. Safi.
Unaona?
Kwa hiyo
No.
Unamfahamu Petiman?
No.
Petiman wakuache?
Mm.
Au Petimani upi?
Au Petiman yupi?
Huyo huyo Petiman wa kuachwa marasta.
Mwanae nini?
Bro, kama utajisikia kujibu utajibu tu, kama itakuwa hutaki.
Cheki anavyokuangalia vibaya kwanza.
Namsikiliza maana sijui
Sasa ulivyomtizama.
Hujui anaenda wapi eh?
swali lake ni lipi.
Okay. Twende
Kama
Ulivyomtizama.
twende.
utajisikia ni ujibu tu, kama hutaki pia it's okay.
Fresh. Petiman kafanyaje tena?
Nasikia Petiman ashakuwa shemeji yake brother.
Ah, okay.
Nimesikia hiyo story mtaani.
Kwamba huyu alikuwa anatoka na dadake Peti.
Aha. And then yule demo alikuwa mkorofi kishenzi kiasi kwamba akasababisha huyu na watu wengi sana wakawa kama vile hawaelewani, kwa sababu huyu alikuwa anataka, yani yule demo alikuwa akisalimiana tu na mtu, huyu akimsalimia tu mtu yoyote msichana,
All right. Hawaelewani.
Tatizo.
yani kitakachotokea pale, yani atajuta yeye. Then hiyo story ina ukweli wote ndani yake. Alafu nafikiria kwa nini alikuwa anakugombania kiasi chote hicho.
Mulumba.
Kashaba.
John naye bwana. Ama Salama wewe ndio umemwambia aulize maswali kama haya. Maana yake amesema amesikia mitaani ama nini mlikaa?
Hapana. Ala, mitaani sikupo.
Lakini kweli Petit Man aliwahi kuwa shemegi yangu na wanasema ushemegi haufi. So mpaka leo ni shemegi yangu, lakini kuhusu dada yake kuwa mkorofi, nahisi ni watu tu wanaongea na jinsi watu wanavyoona mambo wenyewe tu. Lakini mimi naye nahisi tulikuwa fresh, tulichumbiana and then baadaye tukaenda kila mtu njia yake. So at some point tulikuwa yani kila mtu ana fikra zake tofauti na mwenzake.
Unamaanisha nini?
Ya kwamba unajua kwa mfano hadi leo tungekuwa together, lakini hatupo together kwa ajili fikra zetu kidogo zilitofautiana.
Tofautiana.
So I think so.
Wote sio wote mlikuwa mnataka kitu fulani. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa hivi
Kati ya watu wote ambao wanafanya mziki, sawa?
Yep.
Ambao wana asili kama ya kwako, ni nani ambaye anajua kuvaa sana? Ambao wana asili kama ya kwako. Na katika Bongo Flava hii ukiangalia wasanii, nani ambaye anakufurahisha sana kwa uvaaji wake, anavyojieka, mziki wake?
Kwa wasanii wa muziki wa dance, wapo wengi wanavaa vizuri na wanapenda kuvaa. Lakini Pacho Mwamba anavaa vizuri. Napenda uvaaji wa Pacho Mwamba na wapo wengi tu wanavaa vizuri, wasijisikie vibaya kwa ajili sijawataja kwa ajili pia muda nini.
We usijali, we sukuma twende.
In fact nimeona mmoja tu Pacho Mwamba. Yep.
Okay.
Wapo wengi lakini nahisi Pacho Mwamba na yep, Pacho Mwamba.
Kiboko yao.
Pacho Mwamba anavaa vizuri.
Kibongo, Bongo Flava
Kwenye Bongo Flava, yep, kwenye Bongo Flava napenda Diamond anavyovaa.
washikaji zako wote unawajua.
Mm.
Diamond anavaa fresh.
Okay, umekataa, nimesikia umesema kwamba umekataa kuajiriwa tena kwenye bendi. Okay, ili mradi bendi nyingi sana zinakuhitaji ufanye nao kazi. Kwa nini hutaki kuajiriwa kwenye bendi tena?
Yaani au sasa hivi unafanya nini?
Si ana project zake anafanya, tushaziongelea.
Fungua bendi afu ujua, nasema hivi, fungua bendi afu ujaribu kuniajiri kama nitakataa. Sitokataa kwa ajili ni sanaa, ila mustakabali wa zile approach si nzuri sana. Unajua, ni vibaya pia kufanya kazi unaumia sana, lakini ni vibaya pia kutokufanya.
Lakini uone kama kipaji chako kutendei haki. Unajua umekaa muda mrefu sana, imebakia tu aleni aleni aleni, yani unasikika tu katika hali Yaani imebaki tu respect ile ndio inasababisha mpaka watu wanakuwa wanakuamini kama atakuja atakuja, lakini hauji.
Hapana, juzi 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 hapa si tumetoa nani Bona Vida, tumetoa kichupa kipya My Life.
Kila ndio
Still watu vijana wa leo wanaona, ah, Alain Mulumba bwana anaweza pia akapiga afro pop, akaimba pia Kiingereza, whatever it is. Ndio jinsi ilivyo. Kipaji kiko ndani yangu. Sehemu yote nipo na kipaji changu. Kipaji sio bendi. Bendi ni sehemu ya kazi. Kwenye muziki sio bendi tu, unaweza ukawa solo, unaweza ukafanya kazi studio, unaweza ukawa vocal coach.
Unaweza kawa mwandishi.
Yep.
Nataka uniambie historia ya tattoo zako. Kwanza ngapi unazo?
Tattoo ninazo mbili na hii hapa. Hii hapa.
Imeandikwaje hiyo?
Imeandikwa Ecclesiastes 3:1-2.
What's that?
Ecclesiastes ni kitabu kwenye Biblia. Kimeandikwa na Mfalme Suleiman.
Okay.
Kwa Kiswahili ni Mhubiri. Mhubiri 3:1-2. So kinasema kwa kila jambo kuna wakati wake, na wakati kwa kila kusudi chini ya jua, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa kilichopandwa.
Inasemaje hiyo?
Naipenda sana hii verse kwa ajili wakati nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa mtukutu sana, fujo sana nyumbani. So mama yangu alikuwa ananiambia soma kitabu cha Mhubiri utapata hekima. So nimeweka tattoo kukumbuka maneno ya mama yangu, and then napenda pia inanifariji ya kwamba kila kitu kina wakati wake.
Subiri muda. Sawa sawa. Na hiyo nyingine ya mbele hiyo?
Yep. Hii ni jani. Hii ni jani. So nimechora tu kwa ajili pia unajua mimea ina kwangu mimea ina maajabu yake. So nilitaka pia niwe na mmea kidogo kwenye ngozi ili
Sio mchicha lakini.
Unafikiri
Nilimwona brother amepiga picha na nani?
Endelea Mo.
Atakuwa mambo ya majani. Nilimwona brother amepiga picha kwenye nani ya Bob Marley.
unafikiri
Nyumba yake.
kwenye
Sio kwenye nyumba, kuna picha Bob kama bango hivi, sio alipiga hiyo picha wapi hata sijui.
hiyo imetoka kama tuko na Bob Marley live.
Sasa watu wanamuuliza wewe ni mtoto wake Bob Marley umpiga na hii picha lini? Mbona Bob Marley amekufa miaka mingi sana afu imekuwaje? Labda sasa labda na kale ka nani pale. Si unajua Bob naye alikuwa anapenda bustani sana.
Tutakuwa aliichora siku hiyo. Ulichora siku hiyo nini?
Ah no, hii nimechora kwa Harare huko. Yeah, long back.
Okay.
Nataka uniambie kama kuna siku ushawahi kujutia kuwa Alain Mulumba Akashama. Yaani kwamba mimi kweli Alain Mulumba kabisa yani kabisa huyu dereva taxi kabisa mimi yani mimi Alain Mulumba.
Huwa najutia kwa mfano nikiona mtu ana mwelekeo wa kuniambia kwamba siwezi, sipendi. Kwa hiyo huwa labda huwa najuta kukutana na jambo kama hilo, unaona, basi tu. Lakini mambo mengine naona ya kawaida.
Mitihani gani mikubwa ushaikumbana nayo katika maisha yako?
Kuishi. Kuishi ndio mtihani mkubwa nao kumbana nao kwenye maisha yangu toka enzi hadi leo. That's all. Kuishi.
Nataka uniambie muziki wa bendi haupo kwenye scale nzuri kwa sasa hivi. Na wewe umefanya hiyo kazi kwa miaka mingi sana. Who is killing this music, nigga?
Unajua music ya dance haiwezi kapotea. Nilikuwa namfuatilia Papa Wemba kwenye program yake fulani hivi, ilikuwa kwenye TV fulani vya Ufaransa juzi juzi. Wamemuuliza kwa nini muziki wa Kinigeria umeenda sana. Hiyo ni promo. Unajua muziki mara nyingi unaenda na wakati pia na promo na pesa pia. Ukiangalia muziki wa Kongo bado upo, muziki wa dance bado upo. Lakini miaka 10 iliyopita sokoni ni vigumu kukuta live show ya Koffi ama ya Werrason.
Ndio.
Zipo lakini ni vigumu kuvikuta. Kwa hiyo kwa ajili kuna watu wamebana muziki wa Kongo kutokana na siasa ya Kongo. Wanaitwa makombatan, wanaishi Ulaya. Kwa hiyo mwanamuziki yoyote wa Kongo haruhusiwi kwenda Ulaya na kuperform live. So Waafrika wengi wamezoea kuwaona wale wanamuziki kwenye live shows, na akiwa na live show nyumbani ndio anajua kabisa Koffi bwana kapiga hivi ama mtu fulani kapiga hivi na hivi. Sasa miaka 10 iliyopita ana video ile ile, so ana
Anapoteza mpaka fans.
lose interest.
And then unakuta kwamba sasa wa Nigeria wao kwa ajili mafuta yanatema huko sana, wanatumia ule mwanya kufanikisha mambo yao, na sio vibaya. Wanatumia rhythm ya muziki wa dance, wanachukua beat za western beat, lakini unakuta ya kwamba ule muziki wa dance, kwenye kila muziki unaovuma Afrika unakuta rhythm wa muziki wa dance.
Wa dance.
So haujafa, lakini kibiashara kidogo kama umedrop.
Kulikuwa kuna kipindi katika maisha yako ambayo wakati Diamond Sound inafanya vizuri mpaka nyumbani walikuwa wanakufahamu kwamba he is big.
Yep. Watu wengi wamekuja hapa Tanzania kwa ajili walinisikia huko nyumbani. It's big, so I wanna big too. I wanna be big like him. So wamesafiri wakaja hapa na wengine wamefanikiwa. Yep.
Okay. Tuzungumzie jamaa mmoja alikuwa anaitwa Puff Daddy. Saizi amefariki.
Yep.
Unakumbuka?
Yeah.
Kuna mtu ameniambia kwamba alikuwa kiongozi wa bendi.
Yep, alikuwa manager wa Diamond Muzika.
Alikuwa manager. Ehe. Ulikuwa wa Diamond Muzika na wewe?
Yep, nilikuwepo.
Unafikiri kifo chake kwa kiasi fulani kimesababisha mambo mengi ambayo yametokea kwenye bendi yatokee, ikiwa ni pamoja na kutosimama katika sehemu ambayo pengine ilitakiwa isimame?
Kwa 30%, yep. Lakini kwa 70% hapana.
Okay, kitu gani ambacho kimesababisha bendi isiweze kufika, isiwepo pale ambapo inatakiwa iwepo?
Yeah. Oh, mara nyingi naongelea mustakabali wa viongozi na wamiliki wa bendi.
Lakini nasikia, samahani na kukatisha, lakini nasikia hakuna watu wagumu kudeal nao kama wasanii wa band.
Yaani hiyo hata nani alisema, nani muumini sijui nani.
Ugumu wa
Asha Baraka si alikwambia?
Muumini pia alisema, hata Shabaraka alisema.
unajua mtu mabosi wanasema hivyo, lakini sio hivyo. Mbona wanaomiliki kila siku maisha yao na wengine wanafariki hawana maisha mazuri? Na hujaenda kufanya kazi kwa mtu ili upate maisha mazuri. Maisha mazuri ni wewe mwenyewe unatafuta, lakini kazi yako at least lazima iwe na balance. Sasa wewe unaweza utawalindaje watu wenye stress? Na watu wenye stress lazima watabweka tu. Labda nimetumia lugha sio sahihi kubweka, lakini watabweka tu.
Ni sawa, ni sawa.
Na sasa nani anayewaletea stress kama sio wewe boss unayesema hawezi ukadili nao? Na music si ndugu yake wa stress,
Haitaki kabisa.
haviendani kabisa na stress. Ndio kwa maana mwanamuziki ukiwa na stress, mwimbaji voice hamna, haitoki,
Hata huwezi kuandika kwanza.
hawezi ukafanya chochote. Na watu wanashangaa, isee, mbona vocal coach bwana, vocal coach leo hamna.
Aleni si
Sawa sawa nakwambia Messi leo,
Messi mbona haonekani?
unaona? So stress.
Mechi ya juzi haijaonekana.
Lakini mimi naamini ya kwamba ukitaka kuwa na band uwe na pesa nyingi at least.
Yarejea.
Weke watu sawa kwanza.
Ndio matatizo pia ya wenye kuwa na mabendi. Watu wanafanya bendi for fashion.
Kwamba papa ndama nani nini nini for fashion, yani unampaisha mtu anakupa 10,000 20,000 basi
Yani basi tu wanione na bendi. Maisha sio fashion kiasi hicho. Yep. Unaona? Ndio hicho. Mishahara wanayopatia wanamuziki wao ndio nafanya wanamuziki wawe wagumu kuendeshwa.
Okay, kuna issue ya wasanii kufariki tumeshaizungumzia. Lakini tuseme kwa mfano kama kwenye team, yeah? Football. Unaonekana unapenda football. Kwa football kwa mfano, kama timu ikimuuza
kama hivyo Messi.
kiungo, inabidi inunue kiungo mwingine au inapandisha kutoka timu B kiungo mwingine.
Yep.
Ikiuza forward hivyo hivyo, ikiuza beki inabidi iwe hivyo hivyo. Lakini kumekuwa kuna issue ya wasanii kufariki, mahodari, wapiga ngoma, wapiga magitaa, nini nini. Lakini kwa mtazamo wangu mimi kila nikiangalia sioni kama kuna replacements zinatokea.
Income ambayo inakuja nyingine.
Sawa, yani sidhani kama kuna watoto wa Kitanzania ambao wangependa kuwa kama Amigolas kwa mfano.
Yep.
Sawa. Kitu gani kifanyike ili tuweze kudhibiti hilo swala? Na wasanii wa bendi wakifa unakuwa unaichukuliaje wewe kwako? Ni pengo kiasi gani?
Wasanii wakifa ni pengo kwa ajili hata mimi mwenyewe napenda sana. Beside kuwa kwenye stage na mimi napenda nione mtu anaimba.
Na mimi napenda kusikiliza nyimbo za kila mtu. Unaona? So inakuwa pengo kwenye jamii. Na wenye mabendi au replace watu kwa ajili mustakabali haupo. Mimi kila siku nitaongea kuhusu mabosi. Na wasin get wrong because ndio kazi inavyoenda. Bila kuongea, bila upinzani maendeleo hamna. Lakini sio upinzani kwa ajili upinzani, ni hali halisi kabisa. Hata mtoto mdogo Mtanzania anajua maisha ya wanamuziki wa band.
Kweli.
Na si wanamuziki wa bendi tu, wanamuziki kadhaa pia. Maana wanamuziki waliofanikiwa kipesa pia ni wa kuhesabu.
Wachache sana.
Unaona eh? So unakuta mwanamuziki anafariki leo, ni muhimu sana kwenye kikosi, na unakuta bendi inakaa miaka 5 mwanamuziki kama yule, na wala manager pia afikirie kama kuna
Haijaweza kupata mtu kama yule.
Hakufikiria.
pengo, ila wewe labda salama kwa ajili unapenda muziki sana, unaweza ukafanya research fulani hivi, ndio unaona mbona hawa hawazibe pengo lao, na hata wakiziba si kuziba, wanaleta tu mwanamuziki. Unaona, ndio kwa maana pia Tanzania unakuta wanamuziki wengine wazuri wamekaa manyumbani na wanamuziki wengine wanaojitahidi kuwa wazuri wako kwenye mastage, kwenye stage.
Kweli kabisa. Yaani wana
Kwa ajili wale timu inayosajili wanamuziki kwenye band, hata hiyo timu yenyewe haina ufahamu mwingi wa muziki.
Unajua anazingua ise.
Wakuleta.
So inakuwa vigumu kufanikisha pia malengo ya wasanii kwenye bendi.
Kwani unafikiri watoto wa Kitanzania hawataki kujifunza hivyo vitu? Vitu kama kupiga gitaa.
Wanapenda muziki Tanzania, wanapenda muziki. Ndio kwa maana mimi nimeanzisha nani? Nimeanzisha ni kama semina, mkutano wa ku teach how to sing, how to use their voices. Unatumiaje sauti yako kiprofessional kabisa.
Mi nazungumzia instrument lakini.
Si ndio nasema kwa mfano, hiyo ni mimi kwa ajili niko based kwenye uimbaji.
Yeah.
Kuna wapiga magita wakubwa tu, ni wao pia wafanye vitu kama hivyo seminar. Unaona? Wapiga piano wapo. Nilifurahi sana, niliona msichana fulani hivi kwenye
Big Brother.
Friday night Mtanzania, she's very young but ana play saxophone.
Ah, okay. Ah, yule ndo ambaye alienda kwenye Big Brother.
Yep.
Tulikutana naye Lindi apparently. Mimi nilikuwa sijui, Rita ndo amenikumbusha na Master J alikuja kwenye Bongo Star Search auditions nafikiri kwa mwaka juzi.
Unaona? So mimi nafuatilia vitu kama hivyo, ndio kwa maana pia nimemwona, sijawahi kumuona lakini nilishangaa, she's a Tanzanian, yes.
Eh. Yeah. Kila mtu alishangaa.
Anapiga saxophone fresh. Labda kaisomea pia nje kwa ajili nimesikia
Tulikutana naye Lindi sisi.
Let me ask you something, Alain.
katembea tembea sana, lakini
Ulikutana naye lini?
Alain,
anaweza akafundisha pia watu wengine.
unafikiri tuna kitu kama kuna we have something like THT.
Sawa sawa.
Yep.
Wacha tuongelee hiyo kwa sababu ndo ipo sasa hivi ambayo kila mtu anajua.
Yep.
Do you think wanafundisha watu mziki au wanawatengeneza watu ili waingize pesa?
Kila mtu anapenda pesa, kila mtu afanye kitu kwa ajili ya kufanya tu. Hiyo ni sehemu nyingine. Lakini kusema THT wanafundisha muziki, nahisi THT wanatengeneza wasanii. Wanatengeneza wasanii, wanamtengeneza msanii. Lakini kufundisha muziki ni jambo lingine tofauti na kumtengeneza msanii mwenye kipaji chake fulani hivi. Unaona? Ndio hicho. Lakini sehemu kama THT,
Angalia nzi.
oh sorry.
It's okay.
Lakini nahisi alitaka pia asikie maneno mazuri tunayoongea, kwa hiyo ndio kwa maana katulia pia kwenye pua. Unaona, so THT pia nahisi ina miaka nyingi sana. Lakini mtu aliyeiona miaka iliyopita na akiona leo, unaionaje?
Kweli.
Ni kama ile ile.
Ni kitu ambacho ni kama vile kinataka kwenda mwisho hivi.
Sasa wewe ni muonekano mwingine unasema kama inaenda mwisho.
No way, tuongee ukweli.
Lakini mimi navyoona ni kama vile vile. Lakini THT imetoa wasanii wakubwa wakina Barnaba, wakina Lina, wakina nani, lakini wameishia
Wasanii wanahesabika wa kawaida tu, ni wachache tu.
pale wakina Amin.
I mean,
Lakini unaona vibe inavyoenda. Wamebaki wangapi kwa mfano?
Wako watatu tu ambao wengine hawajulikani, wengine
Hatuwajui.
Unaona eh?
Hatuwajui ambao wamebaki huko kwa sababu wamebaki.
kwa sababu wamebaki.
Anasema kwenye media.
Yule
Kwenye media.
yani
yule nani
Kina Barnaba, Amini, Recho,
kwenye masikio ya watu yani.
watatu wanne tu, Mwasiti naye hayuko siku hizi.
Lina, Mwasiti.
Yule pipi, wengine hawapo.
Wewe unazungumzia watu ambao wametoka kwenye THT, si ndio?
So anasema wale wanaosikika sasa hivi kwenye media.
Anawazungumzia watu ambao tunawasikia kwenye vyombo,
Mimi nimewataja taja.
Eh.
nyimbo zao zina hit.
Wanaosikika wako kama
Mwasiti, Barnaba, Lina, Recho,
Lina.
Yeah.
Amini.
Lakini toka THT anze, si ndio wale wale uliokuwa unawasikia?
Ndo hao hao. Ndio hao hao.
Na wana graduate, I didn't know pia. Apparently wana graduate. Na juzi Amini ndo alikuwa amemaliza. Yaani ametoka anaenda kuwa msanii wa kujitegemea. Nilikuwa sijui kwamba inafanyika hivyo pia. Na Lina pia ametoka.
Ya pale THT wanatengeneza wasanii, lakini tukiongelea kwa mfano vocal techniques, wana mwalimu pale, sijui kama bado anaendelea, Cardinal Gento kawasaidia sana kwenye mambo ya kupiga gita, vocal, lakini kuwa na kitu kinachosaidia wasanii kiprofessional lazima iwe kama workshop fulani hivi. Watu kabisa wanakuja kwa ajili ya vocal, watu kabisa wanakuja kwa ajili ya guitar, watu kabisa wanakuja kwa ajili ya saxophone, watu kabisa wanakuja kwa ajili ya keyboard.
Mtu yoyote tu yani hivi ambaye anataka kujifunza.
Hiyo wakiongeza hivyo THT itakuwa pia safi hapo.
Jambo zuri. Okay, thank you so much.
Lakini wametengeneza wasanii wakubwa, kwa hiyo ya respect kwa.
Respect.
Kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa hiyo unaweza kuona kila njia una idea zote, na maskini wengi tuko hivyo. Mimi nimemtoa Jide, nimemweka vizuri. Mara nyingi hata dada naye anakuwa hataki kuliongelea pia, na ndio maana hata interviews na nini, sababu mimi kama manager yake inabidi ni set up interviews, na yeye anakuwa sometimes bado niko katika stage ambayo sitaki kuongelea kitu chochote.